Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye Young Africa wamevuna alama tatu muhimu, lakini ni alama ambazo wamezipata kwa kupitia wakati mgumu sana. Mchambuzi wa soka la Tanzania George Ambangile baada ya mchezo anasema mwenye uwanja wake Mudathir Yahya Abbas ameipa Young Africa alama tatu muhimu. Young Africa hizi ni alama tatu wanazichukua alafu wanakimbia. Pointi zipo, lakini aina ya performance bado katika mechi ya leo dhidi ya Mashujaa kuna vitu vingi sana Young Africa hawakufanya kwa usahihi. Moja, maamuzi sahihi katika nyakati muhimu, hapa walikuwama. Mbili, uchaguzi wa pasi, wapi pa kupiga, wakati gani, kama inatakiwa pasi ya mbele au dhidi au rudi nyumbani ili kujenga shambulizi bora zaidi. Tatu, crosses zinakuwa zinazidiwa uzito ama uzito mdogo, zinapitiliza sana au hazifiki. Nne, wanakuwa na uharaka sana kwenye soka, ukishambulia kwa haraka mara kwa mara basi upo hatarini kushambuliwa pia. Tano, baada ya mechi kuwa 1-1, sikuamini macho yangu muda wote wa ulinzi, muundo wa ulinzi wa Young Africa bila mpira, Mashujaa kirahisi sana wangefunga bao la pili kabla Young Africa pasi mbili au tatu Mashujaa wamefika langoni kwa Young Africa. Ukwepaji wa majukumu. Sita, kipindi cha kwanza ilikuwa ni kama one way traffic. Young Africa walimiliki sana mpira, shida ilikuwa katika utengenezaji wa nafasi bora na umaliziaji. Mashujaa credit kubwa kwao, hasa kuanzia dakika ya 70 waliona inawezekana kuanza mipira nyuma na walijua space zipo wapi nyuma kiungo cha Young Africa, na wachezaji mbele ya Young Africa hawakuwa wanacheza kwa pressure kwenye mpira. Nafikiri hata wao Mashujaa hawakuamini macho yao jinsi ilivyokuwa rahisi kufika golini kwa Yanga. Tatizo bao, ila umaliziaji vipi? Chukua clutch player amekuwa ni yule mchezaji wa kusimama na kuhesabiwa katika nyakati ngumu. Mudathir Yahya Abbas Mtambuka kapiga bonge la kamba ise. Nafikiri Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi wanajua kwamba alama tatu zimepatikana, lakini kuna kazi ya kufanya kurejesha ubora zaidi wa Young Africa. Mashujaa nafikiri wanahitaji kuamini kama inawezekana na waspaniki watakuwa okay kwenye ligi, wanaweza na wana wachezaji wengi wazuri kwenye kikosi chao. Johora kuna nyakati alipunguza idadi ya magoli ya Young Africa. Johora kuna nyakati aliibuka shujaa kwenye baadhi ya momenti ndani ya Young Africa, lakini Joseph Guede anapaswa kuongeza vitu ili kuendelea kuwashawishi mashabiki wa Young Africa kuendelea kumwamini na kumpatia, ila kama ataendelea hivi hivi basi atazidi kutengeneza pressure juu yake, lakini pia atazidi kutengeneza pressure kwa mashabiki ambao wanamwamini kwamba ni mchezaji anaweza kuja kuziba pengo la Hafiz Wontah Konkoni, pengo la